And we covered quite a number of verses. I think this is perhaps one of the chapters that will be covering them in a shorter time. Ready? Yes, so tuvifungue basi vifungu hivi tukaweze kuona yale Bwana ambayo anaweza kuyanena. Kwa muktasari, yale ambayo tuliyanena kutoka fungu lenyewe la kwanza hadi pale tulifika 10, najua tulipita karibia 16, 20 huko, ila kwa muktasari tuliona katika mlango huu udanganyifu na kupokonywa kwa baraka zake Isaka na nduguye Yakobo, na tuliona pia kwa wakati mmoja familia nzima yote imeathiriwa na dhambi na kila mmoja akifanya kazi kama dhambi inavyowashawishi wanadamu wote wenye dhambi. Tulifungua mlango huu wa 27 kwa maneno haya ya kwamba ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Tulidiriki kusema haya kwamba Biblia imetaja kwamba Isaka amekuwa mtu mzima, amezeeka, na kisha katika kuzeeka kwake akapofuka. Tukasema kwamba jambo hilo halina asili 100 kweli kimadawa. Medically speaking, we said what has been stated here is not 100% true, kwa sababu si kweli wanadamu wote wanapozeeka huwa wanapofuka. Na niliweza kueleza kimadawa ya kwamba ni kweli kwamba uzee una matatizo ambayo unaweza kuyaleta katika macho, na moja jambo hilo tulilitaja ni lile ambalo nililiita presbyopia, yani lugha ya Kiyunani. Pres ni mtu mzee, so myopia ni ukosefu wa kuweza kuona katika uzee. Na nikataja ya kwamba jambo hili linaweza kutokezea kwa sababu mwanadamu anapozeeka inatokea kwamba kuanzia miaka 40 kuendelea kunazo muscles katika lensi ya jicho tunaziita ciliaries katika lugha ya kimadawa, ambazo zinapoteza uwezo wake wa kuweza kujivuta na kurudi. So zinapopoteza that elasticity, ina kwamba it is difficult for the eye then kuweza kufocus kwa vitu ambavyo viko karibu hapa. Na sasa hiyo si upofu, ni ile inability ya kuweza kusoma herufi zilizo ndogo, an estimation of 40 centimeters from the eye. Kuna tatizo lingine ambalo nilitaja kwamba ambalo linaweza kuletwa na uzee, ambalo tukasema ni ile tunaita utando ama cataract. Na utando huu wa kuzeeka unasababishwa na mafuta. There are some fats ambazo ziko katika lensi ya jicho. Mwanadamu anapofika miaka 40, mnaona nataja sana 40, eh? Hata 40 pia katika Biblia, miaka 40, siku 40 inakuwa na tatizo. Basi sikuwa nimeifikiria hivyo anyway. But miaka 40 pia kuna fats ambazo ziko katika lensi ya jicho huwa zinaanza kukauka, na ikitokezea kwamba mtu yuko katika mazingira ambayo yanachangia sana, kama mazingira ya mahali ambapo pana ukame mwingi, kama Gariseni, sehemu za Ukambani ama wapi, kunakuwa na tatizo hili linaongezeka kwa kasi mno, hivi kwamba yale mafuta yanapoendelea kukauka huwa yanasababisha kizibo kama wingu, kunakuwa na cloud that is opaque, haiwezi ikaruhusu mwangaza ukapita, kwa sababu mwangaza unapoingia katika kioo hiki cha jicho cheusi huwa unapokelewa katika lens, alafu unakuwa refracted hapo nyuma kuweza kufikiria cells ambazo tunaziita retina, ambazo zinapokea mwangaza huo Na unapofika hapo basi unaunganisha kutoka kwa mshipa mkubwa ambao unaunganisha jicho na akili, tunaita optic nerve, ili uweze kupeleka ujumbe, ndio kuanze kuwa na interpretation ya jicho. Wakati cataract inashika katika miaka hiyo 40, ikiendelea kama mtu hatapata madawa, na dawa yake ni kuweza kufanyiwa upasuaji ili yale mafuta ambayo yameganda yaweze kuondolewa, kupelekea mtu akapofuka. Jambo la tatu nilisema kwamba medically kuna tatizo ambalo pia tunaliita glaucoma ambalo linafuatanishwa na magonjwa ya kurithi ya jinsi ambazo zinaweza kurithika katika familia, na hii itaashirika kwamba jicho la mwanadamu huwa liko na mpigo wake ambao unafaa uweze kufanya kazi ili jicho lione, unaziita pressures, kimadawa tunaita intraocular pressures, ambazo zinafaa kuwa kati ya 1 ama 18, 19. Ikianza kuzidi 20 kuendelea juu huwa tunazihesabu ziko juu. Hizo kupelekea kama mtu asipoweza kuonekana na mtaalam zikaweza kudhibitiwa, zikikua sana ule mshipa ambao unaunganisha ubongo na jicho la mtu huweza kuzidi na nguvu na huweza kupasuka. Huo mshipa ukipasuka, basi mtu anakuwa kipofu kabisa. Na kwa sababu hiyo basi, kama mtaalamu wa macho nitawaambia, napozunguka na kuconduct hizi eye health talks kwa watu wengine, wanawaambia ni muhimu hakikisha kwamba jicho lako angalau mara mbili kwa mwaka unaenda kwa mtaalam kuweza kupimwa, kwa sababu ugonjwa kama huu glaucoma ni mnyamavu sana, very silent disease, hauwezi ukajua ishara yake. Dalili unaweza kuwa tu unasikia kichwa inakuumauma, na ukiumwa na kichwa utaenda dukani upate Panadol utameza, utahisi vizuri, but hizo zinakuwa ni dalili tu ya kile ambacho kinaendelea katika ule mshipa. Na bahati mbaya sana ugonjwa huo hata sasa hivi hauna dawa, na ni ugonjwa ambao umeanza katika ulimwengu ule wa zamani, hauna dawa mpaka sasa, kwa sababu haijajulikana kile ambacho kikamilifu huweza kusababisha huo muongezeko wa mapigo ya hiyo pressure ya jicho kuongezeka, hivyo haina dawa. Dawa yake tunapokupata kwamba pressure za macho ziko juu, huwa tunakuweka kwa lifetime medication, tunahakikisha kwamba unaendelea kutumia madawa siku zako. Haya yote tunayafanya kuzuia kwamba ule mshipa sije ukazidiwa na zile pressure ukaweza kupasuka, maana unapopasuka unakupelekea wewe kuwa kipofu kabisa, and there is no reverse. Hata ukija tutaweza kufanyia operation ya kuweza kupasua, but tunapasua tukipatikana kwamba umepatikana na glaucoma, tutaweza kufanyia operation. Ile operation tunafanya ni kuzuia kwamba usiendelee kupasua, lakini haiwezi ukaponya lile jicho lako. So here you are, please get your eyes tested. Perhaps ilikuwa bahati mbaya, huenda wakati huo Isaka hakuwa na utaalamu huo. But la muhimu ambalo niliongezea ambalo ndio pointi yangu ya 4 katika fungu hili la kwanza ya uzee wake na upofu wake ni kwamba haya yote yanadhihirisha madhara ya dhambi katika maisha ya watu wote wanaoamini na wasioamini. Madhara yale ambayo dhambi iliweza kufanya katika mlango wa 3 wa kitabu cha Mwanzo ni madhara ambayo sasa hata waliookoka bado tunaugua, tunaumwa na miili na hata tunazidiwa na maumivu hayo, tunakufa, tunakosa, tunalala njaa, tunakuwa na mapungufu mengi kwa sababu ya dhambi ile iliyoweza kufanya. Ashukuriwe Yesu ambaye alikuja kuweza kukomboa na kutuokoa. Maana hata tunapougua, tunapoweza kukosa madhara haya, tunapopigwa na magonjwa, tunatumaini kwetu sisi tuliookoka kwamba tunaweza tukamlilia Yesu, na akipendezwa katika wingi wa rehema zake akatuponya, na hata asipopendezwa kutuponya, tunahakikisha la uzima wa milele kwamba tunapopita katika ulimwengu huu yamkini tu pamoja na Kristo, kama Mtume Paulo anavyosema kwamba ninawiwa na mawazo mawili, ya kwamba niweze kukaa duniani hapa kwa ajili ya faida yenu, ama niondoke na nikae na Bwana. Yani katika vyovyote kuishi kwake na kufa kwake hamna hasara, bali ni faida. Hilo ndilo tumaini tulilo nalo, na shukuriwe Kristo kwa sababu hiyo. Tuliweza kusema pia, tukaweza kusema wakati huu mchanganuzi wa maandiko Martin Luther anasema maneno haya kuhusu umri wake Isaka. Inawezekana kwamba Isaka alikuwa na miaka 137 wakati huu. Na tunaona ya kwamba Isaka aliendelea na kuishi miaka 180. Kwa hivyo kuna miaka mingine 43 ambayo Isaka aliweza kuishi. What do you have to say about that? Then Isaka anamwambia mtoto wake, part B ya fungu hilo ni kwamba part 2 anasema kwamba Tazama, mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Anapoingia katika uzee, anaona ya kwamba anakufa. Sasa kifo hakiwajii walio wazee peke yake, kwa sababu dhambi si dhambi kwa wazee peke yake, ni dhambi hata kwa mtoto anayezaliwa leo hii. Anayezaliwa sasa hivi anakuwa ni mwenye dhambi sawa na yule ambaye ameweza kuishi miaka nyingi. Wote wanaweza kufa kwa sababu madhara ya dhambi yanakata watu wote. Hivyo hata alipoona ya kwamba yukaribu kufa, kulikuwa na miaka zaidi ya 43 ambayo aliweza kuishi Isaka. Haya yatupe tumaini hili ya kwamba kuishi kwetu ama kufa kwetu ni Bwana. Hakuna afaye akiwa amechelewa ama ambaye amerauka. Kwa hivyo vitu kama premature death, hakuna kitu kama premature death. Dhambi inafanya kazi kwa mtu mzima na mdogo, japokuwa huenda katika tamaduni, hata wakati wa kulelewa kwangu na mtoto wangu, hatukuzoea kwamba watu makamo hufa, ni wazee hufa. Kwa hivyo ikitokezea kwamba mtu amekufa kijana katika boma, ilikuwa shida sana kitambo hiyo, kama miaka 30 iliyopita sasa. Lakini sasa watu wanakufa sana vijana kuliko hata wazee. Sasa sijui ni kwamba wazee ndio wachache, vijana ni wengi, lakini vijana ndio wanakufa sana. Lakini inadhihirika ya kwamba dhambi inavyoendelea kuongezeka katika dunia na maovu yanazidi, hivyo hatari ya dhambi inakuwa dhahiri zaidi, inakuwa dhahiri zaidi. Juzi tulikuwa tunajaribu kufikiria tu, yule mtu ambaye ameweza kuishi sana ni yule aliyeishi miaka 900. Na tulikuwa tunajaribu kuangalia miaka ya sasa, miaka 100, 200, 300, 400, 600 mpaka 900. Tulikuwa tunajiuliza hawa watu miili yao ilikuwa iko namna gani? Ni nini kilikuwa kinaendelea? Sasa tunapo ya tafakari hayo, tuliweza kuona pia basi tuliona hali fiche ambayo inatokezea hapa katika Isaka anapomuita yule mwana. Anapomuita mwana anamwambia ya kwamba anataka ambariki. Sasa hili linakuwa tatizo. Nakuwa tatizo kwa sababu mila hazikuruhusu baraka ile ya uzao wa kwanza iweze kufanyika katika siri. Mila zilikuwa zinadai ya kwamba kama kunako kubarikiwa kwa mwana wa kwanza ni jambo ambalo familia nzima iweze kuhusishwa. Katu haikupaswa kuwa ifanyike vile ambavyo Isaka anaifanya hapa. Na hili tukasema itakuwa inapelekea nini? Kuna kitu ambacho Isaka anajua na anataka kukifanya vivyo hivyo. Na nacho kijua Isaka ni kwamba alijua kwamba Esau, kwa neno la kinabii ambalo Bwana alimpea Rebeka mamaye ama mke wake Isaka kuwahusu watoto hawa, ni kwamba Isaka alitabiriwa ya kwamba atakuwa mtumishi wa mdogo wake, hakuwa na sehemu katika kuirithi baraka ile. Na tulianza kuangalia tulipokuwa tunaangalia katika habari za kuchaguliwa, hasa katika mkutano wa mambo haya. Na kwa nini Isaka kuweza kuamua hivi? Basi tukaona Isaka anaamua nje ya mwongozo wa neno lake Mungu kuweza kufanya kile ambacho kinamfurahisha yeye, wala si kile ambacho Mungu aliweza kuhitaji ama alichotaka kiweze kufanyika. Zaidi ni kwamba tukasema his intention was not to pass, his intention was to pass on the patriarchal blessing Isaac had received, a specific blessing from his father Abraham, and that blessing wasn't tied up to not just inheritance in a material sense, but you could say it was a covenant inheritance, a covenant blessing. God made a covenant with his father Abraham and his descendant, and that covenant would involve a land that is approximately the modern Israel that we are seeing. So Isaac then decided, he willfully decided not to act according to the word of God, but kuweza kufanya kwa kadri huenda anaweza kuchangiwa na factors kama mila ambazo zilikuwa zinaweza kuashiria kwani mzao wa kwanza. Maneno haya tunayaona Kwa sababu mlango wa 25 na fungu la 23 ndipo mahali Mungu alipoweza kumwambia Rebeka kile ambacho kitaweza kufanyika. So tunaona sababu zake. Isaka anasema ya kwamba aweze kutengenezewa chakula ili ale nafsi yake ifurahi, kisha aweze kumbariki. Na anapofanya haya, kama vile ambavyo tumeona, amelikataa neno la Mungu. Lakini jambo lenyewe, watoto hawa walipokuwa wakikua hawa wawili, tuliona kutoka mwanzo vile tabia zao zilivyoweza kuwa. Tulimalizia mlango wa 26 fungu la 34, Isaka akiwa ameoa wake walio wa mataifa. Na tukasema ya kwamba Isaac rejected godly thinking and spiritual wisdom and instead valued only the taste of treasured foods and common man-centered ideas of strength and power. It was like saying, I wanted to pass the blessings unto Esau because I like him better. And that is what we say every day as we make our decisions. Do we choose to do what God says or what suits our appetite and desires? That is an applicatory question. Tunapoyaisha maisha haya yetu ya imani. So then tukaweza kumwangalia Rebeka kuanzia fungu la 5 hadi fungu la 10, na tukaweza kuona yale yaliyotokezea. Rebeka amesikia habari ya ile ambayo baba ameweza kuipeana, ambayo anataka kuweza kuifanya, naye anaweza kudevise another means, na anatengeneza uongo wake yeye na mwanawe, na wanakubaliana, na wanapokubaliana wanaweza kuyafanya yale ambayo wanafanya, na wanafanikiwa katika mipango yao. Na tunaona ya kwamba mwishowe Isaka aliyeweza kukitamani chakula kitamu kutoka kwa mwanawe Esau haezi kutofautisha kile ambacho kimepikwa na Rebeka na kile alichokitaka kutoka kwa Esau. So his appetite and his treasures zinakuwa bure, kwa sababu tunaona ya kwamba anakula chakula kile anakisikia kitamu kama kile kingine. When we choose to ignore God, we are not better off. We are not better off. But I want this to be a warning again. Iwe tahadhari hasa katika Wakristo ama viongozi wa kanisa, wachungaji, deacons, ya kwamba inapofikiria katika maisha yetu ya uongozi kama wachungaji, wahubiri, wazee wa kanisa, tunafikiria ya kwamba tunahitaji kufanya maamuzi tuweze kumwangalia Mungu. Kuna filosofi ambayo inaitwa the pragmatism philosophy, ambayo ni filosofia ilianza ulimwengu ule wa zamani, huenda mwaka wa 1870 huko. Sana sana ilianzia kule Amerika na wasomi kama kina Spencer, watu mashuhuri ambao walikuja na filosofia ambayo wanasema jambo ili tuweze kulikubali kuwa la sawa ni tuangalie its end result. Kama imetufaidisha basi linakuwa sawa, kwa kuwa linatufaidisha. Kwa mfano, niende niibe, na ninaenda kuiba kwa sababu nataka nikasaidie watoto mayatima. So the end result is good, I want to help the orphans. So wanasema that is okay. That could be accepted because the end result is okay. But that's not what the Bible propagates for. Wale walio counter attack hiyo theory waliweza kuiattack na kusema ya kwamba the end does not justify the means. That is to say, the decision, if the decision is wrong, the end result is wrong. If the means used is wrong, the end result is wrong.
Rebecca is not justified in this. She has devised a way ya kuona ya kwamba yule aliyepaswa kubarikiwa ni abarikiwe. Ni sawa, Yakobo alibarikiwa. But tunafikiria kwamba Rebeka hawezi kuhesabika kuwa mjanja kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu? Ni mwongo hata huyu. Yakobo ni mwongo. Isaka ni mwongo kwa sababu yeye mwenyewe ameamua mbali na neno alilolinena Bwana Mungu ya kwamba Esau hapasi kubarikiwa. Alimuita na kumwambia, nitengenezee chakula kizuri nile nifurahi ili nikubariki. And why should he do that? So then his end result, anatumia uongo kuweza kuficha jamii isijue kubarikiwa kwake Esau. Anamwambia akamtengenezee chakula iweze kuwa sherehe ya nyumba kwa nyumba ili ambariki bila wengine kujua, na labda angefanikiwa kumbariki, ingekuwaje? Hawezi kukibariki alichokilani Mungu, na hawezi kulani alichokibariki Mungu. Numbers verses chapter 23. When Balak wanted to curse the Israelites, Bwana alimwambia, na yeye mwenyewe anasema maneno haya kwamba nitamlanije yeye aliyebarikiwa? Haiwezekani. Kwa hivyo ujanja wao na tabia zao zote na werevu, kile wanaita werevu, it is not to their credit. Mungu aachwe afanye njia zake. Tunajua ya kwamba by all means Yakobo angeweza kubarikiwa na alibarikiwa. That is the sovereignty of God. But yule ambao wameweza kufanya mabaya ili kuweza kutimiza lengo hili ambalo Bwana alitaka kulitimiza, hawapo salama kamwe machoni pa Mungu. Tuishi maisha ambayo kutoka mwanzo hadi kukamilika yale ambayo tunataka kufanya yawe ni mambo yanaweza kumtukuza Bwana. Always when I come across this verse, I remember what I said in chapter 15. Abraham anakataa kuweza kubarikiwa mlango wa 14 kuzipokea zile nyara kutoka kwa wale wafalme, na anasema ya kwamba msije mkasema ya kwamba Abrahamu amebarikiwa kwa sababu ya nyara hizi. Na nikasema, should we endeavor then to have, kama ni kubarikiwa tubarikiwe na Mungu, such that the blessings that we have should bear the thumbprints of God's finger. That is worth noting. So then today we are starting afresh from verses 11, na nafikiria tutafika, huenda tukamaliza leo kwa sababu hakuna mengi ya moja kwa moja, ni maelezo. Tusome fungu la 11 hadi 16, japokuwa najua tuliweza kuyapitia pitia mambo haya.
Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 11. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wana mbuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake.
Amen. Sasa tuliweza kufika fungu la 10 na tumeona plani yake Rebeka na mwanawe, na fungu la 11 pia tuliweza kufanya mengi, na omba kuyapitia haya ili kuweza kutaja machache ambayo huenda sikuyagusa katika notes zangu, kwamba Tulimtaja Yakobo na tukasema ya kwamba mchanganuzi mmoja wa maandiko alisema tunapomwangalia Yakobo tunamuona mwanadamu kamili. Picha halisia ya mwanadamu mwenye dhambi tunaipata katika Yakobo. Na mchanganuzi huyu alisema maneno haya katika usemi wake. Mtanradhi. Anapomtaja Yakobo anasema maneno haya. Huyu anaitwa Renita Wims anasema ya kwamba when we see Jacob, we have seen the first real human being in the book of Genesis. And she goes on to say that with the appearance of Jacob on the scene, we finally have someone with the adjective we can use: deceptive, clever, shrewd. Before Jacob, she notes, characters seem to be more one-dimensional in that they pretty much do what God says, protesting only a bit here and there. Jacob, though, exhibits a much wider range of human behaviors and impulses, often in a marked departure from the high road that Abraham takes as the first patriarch. And although we might not want to admit it, we can probably identify with him more fully. Kwamba maisha yale ambayo yamepita na watu vizazi hivi ambavyo vimepita, hata tukiangalia basi katika muktadha huu maisha ya Abrahamu mwenyewe ni mtu kweli ambaye amekuwa na makosa hapa na pale, anapoitwa ya kwamba aweze kuendea nchi ile ambayo Bwana ametaka, ameitwa peke yake, anawabeba wengine, anakosa kumwamini Bwana, hili na lile, analalamika mlango wa 15. Hayo yote yanaendelea. Lakini tunapokuja kwa Yakobo ndio tunaona sasa picha kamili inavyotekelezwa. Yakobo anatajwa basi ya kwamba katika uovu anampita hata mtoto wa pili Adamu, mtoto wa pili wa Adamu aliyeweza kumuua nduguye, kwa sababu mambo haya yote yanapatikana katika Yakobo. Yakobo mjanja, mkora, jambazi, anayeweza kufanya chochote ili aweze kupata kila anachotaka. Tukasema anaposema hapa ya kwamba ndugu yangu ni mtu wa manyoya nami ni mtu laini, babangu akinijua ya kwamba ninadanganya, je, sitajiletea laana zaidi kuliko baraka? Hayasemi haya katika mithili ya uadilifu, la hasha. Anasema haya tu kwa sababu ya kile ambacho kinaweza kutokezea kama mpango ule hautaweza kufanikiwa. Kwa sababu mamaye alipomhakikishia ya kwamba inawezekana ya kwamba yeye hataweza kutambulika, he played along. So he is a co-partner katika uovu huu ambao unaendelea mahali hapa. Na Rebeka naye hayu salama. Lakini litazame neno hili lingine kutoka katika kinywa cha Yakobo. Yakobo baada ya chakula kimeweza kutengenezwa na anakichukua kukipeleka kwa babaye, babaye anauliza kwa neno hili ya kwamba na imekuwaje basi mwanaume umepata mawindo haraka namna hii? Angalia jibu lake, halafu tuliangalie fungu la 19.
19. Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Tuliangalie swali lile. Verse 20. Isaka akamuuliza mwanawe.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
We situwe makini sana na watu ambao wameokoka sasa. Nayakumbuka maneno yake Bwana Yesu Kristo in his eschatological discourse, katika mazungumzo yake yale ya mwisho akimalizia katika dunia.
Injili ya Mathayo kuanzia 24 na kuendelea, anasema ya kwamba siku ile wengi watasema Bwana, Bwana. Wengi watasema nini? Bwana, Bwana, hatukutabiri sisi kwa jina lako, hatukutoa mapepo sisi kwa jina lako. Angalia Yakobo kila anachofanya. Babake amekuwa na shaka juu yake, na baba anauliza kutaka kuthibitisha, unanidanganya ama unasema ukweli? Alafu angalia huyu mwana kile ambacho anasema bila hofu yoyote, bila hofu yoyote. I will say if it were that Isaac angekuwa anaweza kuona, I will say he looked at his father in the eyes. But no, the father is not in the picture because he cannot see now. So he dares to look at God, right? And answers to the father and says, Bwana Mungu wako, babangu, Bwana Mungu wako, yule baba wa Abrahamu, yule Mungu wa Abrahamu, huyo huyo anayekumbuka amri ile ya kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa kuwa Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia yeye alitajaye jina lake bure. Mambo haya anayajua. Anamwambia Bwana Mungu wako amenifanikisha, wakati anajua kabisa yeye si Esau, wakati anajua kabisa. Brothers, akikwambia okoka, ameokoka, muulize kama ameokoka. Akikwambia ameokoka, nasema muulize kama ameokoka. Sijui unanielewa. People need to be interviewed about their spiritual life. People need to be interviewed about their spiritual life. I know of a woman ambaye alikuwa treasurer wa kanisa. Can't mention it. Alikuwa akihesabu sadaka na fungu la 10, anachukua zingine anajiwekea kando. I know of young ladies and young men in the church today who rightly stand before a congregation and give a testimony and say, the Lord has done this. The Lord has blessed me with this. But wanajua kabisa hao wenyewe si Bwana ambaye amefanya hivyo. Wanajua njia zile ambazo wameweza kutumia kuweza kupata kile walicho nacho. Na hawana hata haya kusimama. Hawayaaibiki matendo yao. Hao watu ni hatari. Hao watu ni hatari. Jacob says, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Bwana Mungu wa nani amekufanikisha? Na unajua Biblia imetumia neno gani? Bwana ya capital letters. Bwana ya capital letters, it has this notation ya kwamba Mungu wako wa maagano Isaka. I'm sorry. Mungu wako wa maagano Isaka amenifanikisha mimi. Na wakati hajafanikishwa na Mungu, hawa watu ni hatari. Akikwambia ameokoka, muulize kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya yanaendelea. Na yanapoendelea, Isaka Anaingia katika box ya Yakobo, na sijui kwa nini unaona hapa kila mtu katika ufisadi wake, Rebeka katika ufisadi wake, Esau katika ufisadi, Yakobo katika ufisadi, na Isaka pia katika ufisadi. Ni kama haya yote yanaweza kufanikiwa. Yaani kunakuwa hakuna mtu ambaye yuko salama. Isaka anadanganyika kwa sababu yeye mwenyewe kutoka mwanzo ameweza kulikana neno la Bwana la kutaka kumbariki ambaye Bwana hakutaka abarikiwe. Esau atapokonywa hizi baraka kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuuza urithi wake wa kuzaliwa, mlango ule wa 26, 25, 26, 25. Aliweza kuuza uzao wake wa kwanza. Rebeka anaweza kuingia katika hila angalau kwa mara ya kwanza tukimuona, na tutamchunguza Rebeka zaidi labda, lakini haya yanachangiwa na kitu kimoja. Kila mtu katika maisha yake ametengeneza mwanya wa dhambi. Kuna nafasi ambayo ameitengeneza. Do not give Satan an opportunity. Usimpe adui nafasi, kwa sababu unapomwajalia mwanya kidogo utaleta madhara kubwa, madhara makubwa ya kuweza kuugua. Sasa Isaka anamwambia Yakobo, songa hapa mbele ili niweze kujua. Tunapomwangalia Rebeka katika matayarisho yake ya kuweza kukabiliana na kile ambacho anataka kukifanya, ameweza kumchukua Yakobo na ngozi ya wanyama aliowaua, akaweza kumtengenezea mwana joho na kuweza kuziziba sehemu za mwili ambazo zingekuwa wazi. Ni kama huyu mama alienda mbele ya ujanja ambao Isaka na hekima yake ya dhambi ingeweza kumshawishi kufanya, ya kwamba mtu huyu angeweza kugusa. Tulizitaja zile fahamu tano ambazo Bwana Mungu ameweza kuwabariki nazo wanadamu. Bwana Mungu amewabariki wanadamu katika fahamu tano: fahamu ya kuona, fahamu ya kuweza kugusa, fahamu ya kuweza kusikia, ya kuweza kunusa na kuweza kuonja. Isaka, Bwana Mungu katika uradhi wa wenyezi wake ameweza kumwondolea Isaka fahamu moja, fahamu ya kuona. Na haya yote yanafanyika ili kusudi la Mungu likaweze kutimika. Isaka amepokonywa fahamu ya kuweza kuona. Kwa hivyo kile kiko atatumia fahamu hizi nne ambazo zimebaki. Anamuita Yakobo karibu, na anapofika anamnusa. Anapomnusa anakutana na kwamba wajanja wameenda mbele yake, wameweza kuchukua nguo ambazo Esau alizivaa, na hizo Rebeka akaweza kumvalisha Yakobo. Kwa hivyo Isaka alipozinusa nguo akakutana na harufu ya Esau kwa mwili wa Yakobo. Aliponyosha mikono yake aweza kushika, akakutana na ngozi ya Esau katika mwili wa Yakobo. Alipoisikiza sauti, sauti ikakataa ya kwamba huyu ni Yakobo na si Esau. Lakini kuna nini kingine zaidi angefanya? Inakuwaje basi kutoka kwa mtu huyo mmoja ya kwamba kitu kimoja peke yake tu kiwe hakiko sawa ni sauti, lakini ngozi iko sawa, ya kwamba harufu ni yake. Mtu huwezi ukaoga majasho ya mtu. Akaingia katika box kwa sababu yeye mwenyewe aliutengeneza mwanya katika uovu wake. Lakini katika haya tutamwangalia Mungu mkubwa anavyoyatimiza makusudi yake. So basi kuanzia fungu la 22 tunaweza kusoma hadi 30. Hadi 29, samahani.
Basi Yakobo akambarikia Isaka. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi natokezea hapa kwamba ya Esau ameingia katika mtego wa Yakobo na Rebeka, na anamuita mwana, na anapomuita mwana anatamka maneno haya. Biblia imetaja kwamba mwanzo amechukua chakula akala akashiba, akapewa mvinyo akanywa. Sasa nafikiria hakuna mtoto wa kiroho hapa ambaye ataanza kuwa na shida na habari ya mvinyo kwa kuwa imetajwa hapa. Wale walevi oye! Oh, hakuna walevi hapa. Amekataa kuinua mikono yake. Lakini amekula, amekunywa, ameridhia. Amekunywa mvinyo, haukunywa pombe, amekunywa mvinyo anyway. Nisilete huo mjadala si kwa sasa. Na anatamka maneno, nataka tuyaangalie jameni. But cha muhimu kisha tujue hapa, wale ambao bado ni wana na tuko na wazazi, hili tulijue. Wazazi wetu huenda hawatahitaji mambo mengi sana kutoka kwetu, lakini kama tumbo yao inaweza kuridhika, hiyo inatosha kwao kuweza kuachilia baraka juu ya maisha yetu. Hao si watu ambao hutaka vingi, hapana. Mimi siku za wazazi wangu walipokuwa hai, sina sasa hata mmoja, lakini walipokuwa hai, nakumbuka siku moja ni kifanya kazi yangu ya kwanza kabisa baada ya kutoka shule, kufanya kazi yangu ya kwanza, nilichukua mshahara wangu wa kwanza na nikanunua nguo, nikashona, nikampelekea babangu. Nilimpelekea babangu kwa sababu hii. Katika utoto wangu mamangu aliniambia haya kwamba babangu hakunitaka, kwa hivyo hakuweza kununulia nguo katika utoto wangu. Na kwa sababu hayo nikiyafahamu, nikaamua nitafanya kinyume na kile ambacho baba alikifanya katika maisha yangu, na nikampelekea nguo, kamwambia baba, chukua hii nguo yangu. Baba alichukua nguo, aliniangalia, alafu machozi ikatoka na hakusema kitu. Miaka nyingi baadaye, akiwa mgonjwa, nikiwa namuuguza hapa juu tu Sosiani, aliniambia maneno haya kwamba niko na wana 11, akitutaja sisi kutoka kwa tumbo ya mama. Sisi kutoka kwa tumbo ya mama tu 11. Kuna wengine baba alikuwa nao kama 7 wengine, wale tunawajua kutoka kwa mama mwingine, Na kuna wale wa majirani majirani hapo. Sasa si ni wengi. Sasa akaniangalia na akasema, najutia makosa niliyoweza kuyafanya katika kuzawa kwako, ya kwamba sikuwa nimetaka kuendelea kuzaa watoto wengine, na mamako aliposhika ujauzito wako niliweza kuchukia hilo, lakini nimekuja kujua kama kuna mtu ambaye Mungu amenibariki naye kama mwana ni wewe. Wakati huo baba anasema hivyo, hakai kwangu, hata anakaa kwa ndugu yangu, na akaniambia ya kwamba kama Mungu akiruhusu nife, nitamwacha mama yako mikononi mwako. Wazazi hawataki vitu nyingi ili kuweza kuwabariki watu. Jameni, wabarikini hawa wazazi wenu. Kama umekosa kikubwa cha kuweza kumpatia, mtumanie hata credit ya shilingi 20. Mama, nimetaka nikununulie credit ya 2000, lakini niko na shilingi 20, nimeona nikununulie hii. Wabarikini, wana sehemu yao. Isaka amekula, ameshiba, sasa moyo wake umeridhia na anatamka maneno haya. Tuangalie maneno yanayonenwa na mtu kwa mwanawe. Anasema hivi, fungu la 27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. I see an inversion of the blessings God that promised to Abraham in chapter 12. Those same blessings spoken in a different manner using different words. Wanamziki wanajua ya kwamba wakati tunacheza, nikienda kwa KC kwa mfano, wanajua ya kwamba nitafinya note C, nitafinya na E, nitafinya aidha na ni G ile na G. Basi sasa hiyo ni oda ya kwanza. Oda ya kwanza ninaweza kuamua kufinya G, nikafinya C na nikafinya E. Bado nimecheza hiyo hiyo. Tunaita ni inversion in music. Anatumia maneno tofauti hapa, lakini tunaona ni baraka zile zile ambazo Abrahamu amezinena. Anasema maneno haya ya kwamba tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. When God blessed Abraham, moja ya zile baraka anazompa ni taifa, ni shamba, an actual land, ile nchi ya Kanaani. Anasema maneno haya Isaka ya kwamba kwa ajili ya makazi na mahali utakapokaa mwanangu, utakaa katika shamba lililobarikiwa. Let us look at the modern Israel. Israeli ya leo hivi, maana ndio penyewe iko Kanaani. Inaweza kuwa vipimo haviwezi kuwa labda sawa vile ambavyo Bwana Mungu alivyompa, inawezekana labda viko sawa, I don't know, but nchi ile ni jangwa, katika asili yake ni jangwa. Israeli ni jangwa, lakini kama ukikanyaga leo Israeli, kama utaweza kuilinganisha hata Israeli na Kenya, ambayo Kenya ina sehemu nyingi ambazo ina uwezo mkubwa wa kilimo, utaweza kushangaa uwezo wa kilimo walio nao Israeli leo hii kuliko nchi zile ambazo zina udongo na mchanga mzuri wa kilimo. Bwana amewabariki watu wale. Nchi ile imebarikiwa na Bwana Mungu. Anamwambia Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya nchi. May the Lord God give you the dews of the morning and the richness of the earth. Ubarikiwe wewe. Bwana Mungu akimwambia Abraham mlango wa 12 ya kwamba ubarikiwe na kupitia wewe dunia nzima ikaweze kubarikiwa. Na Abrahamu akaendelea katika ufanisi, akitoroka kwa ajili ya njaa kuendea Misri, anatoka Misri na kurudi Kanaani akiwa tajiri. Isaka anapokumbwa na njaa, akitoroka na kuanza kuendea nchi ile ya Gerari, anatoka Gerari akiwa amekimbia sababu ya njaa, anaweza kupanda na kubarikiwa. Na Biblia inamtaja Isaka akabarikiwa na akabarikiwa na akaongezeka katika baraka. Nataja ya kwamba mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie, uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Kisha Bwana anampa ulinzi na anamwambia ya kwamba atakaye kulani na alaaniwe. Na siku nyingi baadaye, zaidi ya miaka 600 mbele inayokuja, tunapofika kitabu cha Hesabu 23, Balaki anasema ya kwamba nitamlanije yeye ambaye Bwana amembariki? Haiwezekani. Uzao huu sharti ubarikiwe tu kwa sababu Bwana ameubariki. Na baraka hii ya kwamba watu waweze kumsujudia na watu wote mataifa waweze kumsujudia imekuwa dhahiri kwetu, imekamilishwa katika mwana wa uzao wa Abrahamu katika ukoo wa Daudi. Yesu Kristo amekuwa baraka hii ambayo Abrahamu anaweza kubarikiwa kupitia katika baraka hii, dunia nzima iweza kubarikiwa, na sisi sote tumeweza kuwafanya wana. Yesu Masihi tunamuona katika baraka hii katika ukurasa huu. Fungu la 30.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo.
Samahani. Naona muda wangu umeenda sana. Muda wangu umeenda sana. Samahani, ni mtaniruhusu niachie hapo, muda umeenda sana. So ni taomba tuachie hapo, ila kama vile ambavyo tumeweza kuona mahali hapa ujanja wa watu walioweza kufanya dhambi. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu hata nasi. Tumesema ya kwamba the forgiven sinner or the Christian ana tofauti na mataifa kwa njia hii ya kwamba sisi tumeweza kubarikiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, ya kwamba dhambi si bwana wetu tena, sisi ni watumwa wake Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi naomba ya kwamba katika kuyafanya maamuzi yetu Kristo akaweze kuwa kigezo chetu cha kwanza. Napoyafanya maamuzi yangu nimwangalie Kristo, kama maamuzi haya yanampa Kristo sifa, yanalipa jina la Kristo hadhi, linaulinda na sifa ya kanisa lake takatifu na ushirika wa wapendwa. Je, maamuzi nayoyafanya leo yanaathiri ushirika? Najua katika mtaa huu kama kuna mchungaji ambaye ametukanwa na kuweza kudharaulika, mimi ni mmoja wao, kwa sababu ya maisha ambayo na shuhuda nyingi ambazo zimekuwa. Unaweza kuiharibu sifa kwa sababu ya matendo yako. Nataka kuwaita wapendwa katika mwito ule ambao anauita mwenye mwandishi wa Injili na Yohana Mbatizaji, ya kwamba zaeni matunda yanayofanana na toba. Bwana Yesu Kristo aweze kutuajalia sote uwezo wa kufanya la kwa dhambi. Ni rahisi sana kusema ndiyo kwa dhambi, kwa sababu matokeo yake huwa yako dhahiri. Lakini umilele wetu ni bora kuliko faida ya sasa tunayoweza kuipata. Tumwangalie Kristo tunapo yaishi maisha yetu haya ya wokovu. Na tuombe. Bwana, tunajua ya kwamba sisi tumepungukiwa na haki yako. Tu wanadamu walio wadhaifu sana, ambao wenyewe kamwe hatuwezi kusema la kwa dhambi. Lakini yule Roho Mtakatifu aliye arabuni yetu kwako Bwana, tunaomba akaweze kutupa nguvu na kutuajalia sasa huo uwezo wa kusema la kwa dhambi. Tunanyenyekea chini yako ewe Yesu Kristo, Bwana wetu na Mungu wetu. Utupe nguvu ya kuyaishi maisha matakatifu, ili kwa kufanya hivyo jina lako liweze kuadhimishwa, neno lako liweze kuadhimishwa, na sifa za kanisa lako takatifu zikaweze kuadhimishwa. Bwana, utukuke na uinuliwe. Tusiwe na shuhuda zingine kama zile za ajabu ajabu nilizoweza kusikia juzi nilipokuwa Bamburi police station, Bwana, zikinenwa juu ya kanisa. Isitokee hivyo. Tusaidie Bwana, kama wana familia hii, tunapoishi tukaishi kwa sababu yako. Tudiriki kusema sawa sawa na Mtume Paulo aliyesema ya kwamba kwa maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Bwana, hatuwezi kupoteza chochote katika kuilinda sifa ya jina lako, na hatufaidiki kwa lolote Bwana tunapoamua kuiharibu sifa ya jina lako kwa ajili ya faida yetu ya wakati mdogo tu. Sisi ni kama hewa inayotoka na kupotea mara moja, lakini kuna umilele unaotungojea. Katupe Bwana kukamia na kuulinda umilele huo katika kuulinda ushuhuda wa kanisa lako, na ni katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba kwa imani.